Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, na mpaka hapo, na Mungu ataweza kutubariki. Okay. Yeremia 33 maandiko inasema ya kwamba tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Funga macho yako. Baba Mwenyezi Mungu, wewe uketie katika kiti chako cha enzi, tunakuabudu, tunakutukuza. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu, maana leo tunaenda kuinua madhabahu yako. Mfalme wa rehema, tunaenda kuijenga upya. Tusaidie Baba, hata wakati huu Bwana unaenda kunena nasi. Fungua mioyo yetu Bwana. Jehova Mungu, upenye kila mahali, tumekukaribisha. Jehova, tunakaa tukitafakari wema wako, nawe Bwana usituache, utubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yeremia. Neno la Mungu linamkujia hata kama alikuwa amefungwa. Kwa nini Yeremia alikuwa amefungwa? Niliwafunza another Sunday ya kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Petro. Petro alikuwa amefungwa gerezani, na watu wa Mungu walikuwa wanapitia hiyo changamoto. Hata Joseph ameshawahi fungwa. Wachungaji huwa wanafungwa kwa nini? Na hawana dhambi. Ni kusingiziwa. Ukiona mchungaji, wengi wale wako sawa wanafungwa, wengi ni kusingiziwa mambo ya uongo. Tunaona Petro akisingiziwa. Akina Shadrach, Meshach na Abednego walifungwa minyororo wakarushwa kwa moto kwa sababu ya neno la Mungu na wakasingiziwa uongo. So tunaona hapa kuna mfalme alikuwa amefunga Yeremia. Alikuwa amemfunga kwa nini? Kwa sababu anashindia kusema neno la Mungu limenijia ya kwamba hii mji utamalizwa na mtapeanwa mikononi mwa adui. Mfalme akakasirika, akamfunga nje ya mji. Na maandiko inasema akiwa amefungwa pale nje, haikuzuia Mungu kumtembelea. Guza mtu mwambie hata kama umefungwa. Siongei na nyinyi, naongea na hawa. Sema, wanajua hawaongei. Mwambie hata kama umefungwa, haitazuia Mungu kukutembelea. Bora tu, mwambie bora tu moyo wako umeinulia Mungu. Mwambie bora tu umeinulia Mungu madhabahu, lazima atashuka kwa madhabahu yake. Hata kama wamekufunga, lazima Mungu atashuka. Na akishuka watashangaa. Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Yeremia akawa amefungwa na neno la Mungu likamkujia. Imagine mfalme anamfunga kamba, anamfunga akamweka nje, hata si ndani. Wamemfunga, wamemweka ili hiyo neno linamkujia lisimkujie. Mtu anaweza akakumaliza mwili lakini roho hawezani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yob. Yob alikuwa amemalizwa nguvu mwili wake, lakini roho yake ikawa strong. Mke wake akimwangalia aliona tu vidonda, hakujua mume wake amegonjeka nje, lakini ndani yako strong, maana hajashindwa kutoa maneno yale alikuwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia amefungwa ili asinene habari hizi tena. Na Yeremia yeye sio yeye alikuwa ananena. Kumbuka Yeremia 1, maandiko inasema ya kwamba akasema sijui kuongea na hata nitasemaje? Je, wataniamini? Maana mahali Mungu anamtuma ni mahali ambapo Mungu amekasirika zaidi, na ili asiwamalize akajua wacha atumie Yeremia. Na tunaona Yeremia akiambiwa afungue kinywa, Na mkono ukanyoka, akawekewa kidole, akatiwa maneno ya Mungu. Wewe ukiwa tu mwaminifu, haijalishi umefungwa na namna gani. Kuna watu huwa wanasema, oh, nimeokoka siwezi gonjeka. Unagonjekanga. Yes, unagonjekanga. Hata ajali mtu upata. But Mungu ndiye anasema hataacha mfupa ufanye nini? Uvunjike hata mmoja. Unaweza vunjika mfupa hii, but kiroho hautakuwa umekufa. Tunaona Mungu akinena na Hezekia, anamwambia nenea mifupa, unaona kama itakuwa hai. Kwa macho ya Hezekia mifupa ilikuwa mikavu, but before God hao walikuwa watu walikuwa wametawanyika. Nisikilize we upenda kulala wakati walala mbai ya neno. Nisikilize tu. Mifupa mikavu ikawa katika bonde, imetawanyika kila mahali. Hey, Mungu akanena na Hezekia akamuuliza, wewe mtu wa Mungu, wewe unaona hii mifupa kama inaweza kuwa hai? Hezekia alisema nini? Wewe tu Mungu ndiwe unayejua. Tunaona Yesu akienda kuangalia mtu ambaye amekufa 4 days kwa macho ya ndudu ya dada zao. Dada za nani? Lazarus. Kwa dada za Lazarus waliona Lazarus yeye amekufa na amenuka, mpaka wamemuhesabia alikufa lini? Monday. Na leo ni lini? Ni Thursday. Kwa hivyo huyo mtu hata alianza kutoa harufu mbaya. Sasa unatuambia amelala kivipi? Kwanza wacha hivyo, usikaribie. Ni kama kuambia president, please usikaribie hapo. Yesu anaambiwa usiende tu hapo kwa sababu amenuka. Kwa macho ya mwanadamu waliona yeye amekufa, lakini kwa Yesu Lazarus alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka kukuambiaje, huyu mfalme aliyefunga Yeremia alimfunga mikono na miguu, lakini hakufunga mahali ile njia ambayo Yesu alikuwa anapitia. Na ndiposa maandiko inasema katika kitabu cha Revelation ya kwamba mlango ule Mungu amefungua hakuna mtu awezaye kufunga. Kumaanishaje? Walimfunga mikono lakini hawakufunga hiyo njia Mungu alikuwa anapitia akija kumpa ile habari. Ati Yeremia unashinda kutuambia ati tutaangamia. Hai, ni afungwa awekwe huko. Wakamfunga, wakafikiria habari ilikuwa inapitia kwa mikono na miguu. Mungu anapitia mahali ambapo mwanadamu hajui. Kanisa haina amen. Ya kuwalazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitawaletea mtu ambaye mtainulia viti. Mwambie prophesy man of God. Mimi sita prophesy. Nitakwambia repent and again repent. Mungu anasema tumrudie naye ataturudia. Anasemaje? Anatuambia tumuite, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa nini anatuambia tumuite? Ni kwa sababu mara mingi tumekataa kumuita, tumeangamia. Hii neno ambalo neno la Mungu lilikujia Yeremia. Yeremia alikuwa ameambiwa aambie hao watu hiyo mji Mungu ataifanya itekwe nyara. Yaani atawapeana. Kwa sababu gani? Walikataa kurudia madhabahu ya Mungu. Wamerudi kwa madhabahu zao binafsi. Tukisoma hapo 32 kusonga huko, maandiko inasema ya kwamba walikataa, waliasi. Na kila mahali Mungu aliona mtu ameasi, mara mingi Mungu hujitenganisha na yule mtu. Sometimes jitange mkutano, jiulize, kwa nini mambo yangu inaenda segemnege? Ni wapi tumekosana na Mungu? Na kila mara mchungaji yako hapa anakuguide. Mimi ni Yeremia wa kila siku, anakuambia rudia Mungu, wacha kuvaa mavazi mabaya, wacha kuongea maneno mabaya, wacha kutamka maneno ambayo inafanya watu wapigane. Wewe umekuwa mchochezi wa vita, unaambiwa uachane.
Urudie Mungu, muite naye atakuitika na atakuonyesha mambo magumu. Magumu ni yale mambo kama yale tulikuwa tunaombea na kuambia ulize Setani, hii kansa ulileta kwa hii jamii, ulitumwa na nani? Ulifanya nini? Unataka kugain nini? Hii masomo ulitufanya tusiendelee, ni nini unataka? Mungu atakuja katika hiyo hali ambayo wewe haukusoma akuonyeshe mambo magumu. Yaani una imagine hujasoma na umekuwa daktari. Daktari. Tuseme inawezekana. Inawezekana. Why? Musa anaambiwa rudi pale katika nchi ya Misri, uende uwaambie watu ya kwamba nimesikia kilio chao. Musa anaanza kunena na Mungu, anamwambia mimi ni nani? Niende kule, niko wanted. Na huenda kuna mtu ameambiliwa pesa, akiniona tu nipeane. Huko tu ndiko unanituma. Inawezekana urudi kule. Ndio Mungu alimwambia, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe. Bora tu uko pamoja na Mungu. Inawezekana uwe daktari, ubarikiwe, ujenge hospitali inaitanishwa na wewe, uajiri madaktari makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe, ujenge shule, wewe ndiwe director ambaye hajasoma, lakini watu wako pale, upewe watu ambao hawatakukona kwa sababu moyo wako umeungana na Mungu na haijalishi. Yeremia kwao maybe hata hakusoma, tunaona akikaa kipeke yake, mtu ambaye hajui kuongea. Kumbe Mungu alimjua akiwa kwa tumbo. Ati huyu mtoto ananenewa hapa, huyu mtoto analia kwa hii nyumba, anaonekana mdhaifu sana, but nataka kujitukuza katika hiyo udhaifu. Musa hakuwa anajua kuongea, lakini Mungu alijitukuza ndani yake mpaka imagine Mungu anamwambia nitakuonyesha sign za hao watu wajue niko na wewe. Juu Musa aling'ang'ana sana kuuliza Mungu itakuwaje? Sasa nitawaambia Mungu amesema mkuje tukamwabudu, si ndio nitabondwa, ndio nitang'olewa meno life. Kwanza unaniambia niende kwa kiti cha mfalme na aka kafimbo kangu aka kananuka makonjo ya mbuzi. Enda hako nitaingia kwa hiyo kafimbo. Na Musa akakubali kuinulia Mungu madhabahu. Alipoinulia Mungu madhabahu, akavua viatu. Kumaanisha alipovua viatu vyake, alienda mbele za Bwana akamwambia, ikiwa Mungu umekubali kunitumia, naomba unitakaze, unisaidie, na mimi niko hapa mtumishi wako. Samueli akaitwa na Mungu. Alipoitwa na Mungu, akaambiwa Samueli. Samueli akaamuka, akakimbilia Eli. Kwa nini Mungu anaita Samueli? Maana Eli ameangusha madhabahu ya Mungu, na ndiposa Samueli anainuliwa ili madhabahu ya Mungu isimame. Wewe mwimbaji uko hapa, wakati una delay delay katika kumwimbia Mungu, Mungu anakasirikanga, anafinya hiyo madhabahu yako, anaimaliza. Anainua mtu mdhaifu ambaye hajui kuimba, anamuweka maneno kama vile Yeremia. Yule mtu ambaye mlikuwa mnadharau, mnaona hajui kuimba, anaimba mpaka mbingu zinashuka, zinasema hatuendi kia ng'ombe, ni haha, hapa ndipo. Bora tu moyo wako umepoteka mbele za Bwana. Ubaya wetu tunaendanga mbele za Bwana tukiwa tumebeba brother zetu, sister zetu, mke wangu, mama yangu. Wachana na hao watu. Yesu Kristu aliwaambia brother zangu na dada zangu ni hawa. Wale watu wanainua mikono, wale watu wanaenda mlimani, wale watu wanasoma neno, ungana na wao, mjengee Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeshikana na watu waovu, unabomoa madhabahu. Why? Utajikuta umeanza kuongea kama wao. Si ukae na Yesu. Simon Peter alikaa na Yesu, akawa na madhabahu ya Yesu. Hata wakati Yesu alishikwa, ndio huyo Simon Peter anaanza kuangusha madhabahu ya Yesu. Anaambiwa na si wewe unatembea kama Yesu, maana alikuwa na anointing ya Yesu. Kama vile ukikaa karibu na pasta unapatanga hiyo anointing ya huyo mchungaji, hata unafanana na yeye, hata kuongea, hata kuhubiri, utahubiri kama yeye.
Asifiwe. Simon akasema, mimi we unadanganya, mimi sijawahi muona hivi na macho hivi, sijawahi hata kumsikia. We mbuni acheni. Simon akaangusha madhabahu ya Mungu. Lakini ni uzuri ni kwamba Simon alisamehewa hoai juu Yesu alikuwa amemwambia, na Yesu alijua na akamjua ni shetani yule alikuwa pale na mimi pale juu mlimani, ndiye huyo anataka kuingia kwa Petro, I mean kwa Simon Petro, eh? Yeah. Alafu aende amwambie kana huyu Yesu. Yesu akaambia Petro aje, utanikana. Simon anamwambia, wa mimi siwezi, mimi siwezi, siwezi. Mpaka anaulizwa unanipenda? Kumaanishaje? Petro, bado madhabahu yangu utashikilia ndani yako? Ndio Baba. Anauliza Mutua, Mutua, bado unanipenda? Ndio Baba. Watu wanakuja wanakuta Mutua, wanamwambia ati unasema unapenda Mungu na leo ndio nani anapeana pesa pale Witeithie. Sasa ni kanisani utaenda na pale Witeithie watu wanapewa ngiri nne nne. Unasema heri ngiri nne nne, wacha mambo ya Mungu ikae. Unapata Mutua ameangusha madhabahu. Naye Mungu akiona hivyo anamwambia we enda ukuje ukule hizo 4,000, lakini baada ya hizo 4,000 kuisha utajua mimi ni nani. Na ndiposa Mungu anarudi kwa Yeremia anamwambia, ambia watu wangu wanirudie mimi nami nitawarudia. Waambie waniite mimi. Yaani unateseka mpaka unaanza nitasema nini? Umeasi mpaka umeachiliwa na Mungu, umeteseka mpaka Mungu mwenyewe tena anakuhurumia, maana anakuhitaji. Anatuma mtu anamwambia enda uambie Esther, bora tu anirudie. Akinirudia na aniite mimi, mimi ni Mungu mwenye rehema, nitamhurumia. Yeye ndiye anasema katika maandiko hapo nyuma ya kwamba nitasahau hizo dhambi zao, hata kama waliniacha, hata kama Mungu ndiye anaambia Yeremia, anawaambia nitawapeana kwa maadui, na watakapoangamizwa mimi mwenyewe nitawarudia, nitasahau hata kama walikuwa wameniacha, na watakaponiita walitie jina langu, waniinulie madhabahu yangu, nami Mungu nitakuja na nitawaonyesha sasa mambo makubwa kuliko yale walikuwa wanaonyeshwa pale na Baali. Nawe jioni ya leo ama mchana wa leo nakwambia rudia Mungu. Wewe umekuwa ukiasi kila siku, kila wakati unakaa nyuma nyuma, ni aje? Unatembea na watu wamebeba miungu. Nataka kukufungua macho leo hii. Wewe ambaye haujuangi wakati wote unanaswa. Kamera ziko za CCTV za kiroho zinakunasa wewe dada, wewe ndugu unayekaa na staili ya kuanguka kwa mapepo ya rebellion. Wewe unakaa na hiyo staili ukifikiria ukikaa hivyo ndio utaona mtu, kumbe naye Mungu hataki hivyo. Anakuambia nirudie mimi, kaa na staili mzuri, nikupe mume mzuri. Kaa vizuri. Wacha kukaa kama kahaba. Kahaba hananga bwana, yeye ako na mabwana wa mapepo. Lakini yule ambaye amekaa settled atapewa mtoto mzuri. Lakini yule ambaye hajakaa settled, utazaa kijiji mzima. Umejaa Oluoch, Otieno, Kalonzo, Wambui, Ibrahimu na hata Ishmael. Bwana Yesu asifiwe. Kaa laini sawa. Kaa hapa nikurudishe kwa njia za Mungu. Usijikute unaruka kamba, unaruka kamba. Hii kamba ikiruka ya blue, ya red, bado ni wewe unaruka tu. Ya green bado ni wewe unaruka tu. Uko kanisa hii, uko kanisa ile ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hauna msimamo. Uko PAG, uko Angolino, uko wapi? Hata pastor wako hujui, unaanza kuulizwa pastor wako ni nani? Oh, Pastor Wanjiku, Joshua, ni Ibrahim. Hapa hata Don, sio Don. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujui, unakaa katika wokovu ni kama haueleweki. Mpaka ukisalimiwa Bwana Yesu asifiwe, unasahau juu umezoea kukaa na watu ambao hawajaokoka, unasema Bwana, oh, amen, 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 amen. Haueleweki. Mungu anakuambia umrudie, umuite, naye atakuitika na atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Usikate tamaa hata kama umeokoka na bado umefungwa. Hizo vifungo ni vitisho tu za kimapepo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vifungo tu za kukustua. Usisturiwe na wachawi na waganga. Usisturiwe na wachawi. By the way, hata kama umeshawahi enda, mwenye ameshawahi enda anaweza kukuambia watu kama wanadanganya. Kaa kwa Mungu, Mungu hana uongo. Mimi nimemuona Bwana. Na nikisema hivyo, watu wengi wanaweza kosa kuamini. Maana wananiona bado niko mweusi. Ati nitakuwa mweupe ndio ujue ati nimemuona Bwana. Hii ngozi unaiona ya black imemuona Bwana. Bwana asifiwe. Hata kuongea hivi mbele za watu, hiyo ni mkono wa Jehova. Jana nikaambia watoto wangu, kuna mtoto tulishare na wewe ama sijui nani tulikuwa tunaongea, nawaambia katikati, oh ni mama Pita, Bwana Yesu asifiwe. Kunaambia mama Pita, katikati ya watu 12 nikachaguliwa mimi mchungaji. Si kuchukulia hivi hivi, na siwezi chukia dada zangu na brother zangu. Kila mtu akiwekwa kwa tumbo ya mama yake alikuwa na mwito kivyake. Mi kile nafanyaga na heshimu mtu kile ameitiwa. Ikiwa wewe unaendanga kanisani, fuata hivyo, tumtafute Mungu. Na ikiwa na wewe umezaliwa, tumezaliwa tumbo moja, lakini matendo yako si mazuri. Ukija kwangu ama nikikukaribia, lazima nitaacha. Nimemuuliza, na unajua bado unazeeka day by day, unakaribia kaburi. Ni miaka ngapi hii umewesti huku kwa setani? Si imebaki angalau upatie Mungu. Ananiambia sister manini, si kama saa hii. Nitaokoka, nitakupigia simu nikiokoka. Usinipigie simu ukiokoka. Mungu ndiye anasema umuite. Muite ukiwa kwa barabara, muite ukiwa kwa swimming pool, muite ukipika mukimo, muite ukikanda chapati, muite ukikalanga nyama, mwambie Yesu, ninakupenda. Hata hii chakula nakula ni kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Sio kwa ajili yangu. Hata wakati unakula chakula bila chumvi, wacha kumnung'unikia. Mwambie wewe Mungu uliyenibariki na hii chakula ambayo haina chumvi, tia ladha hii chakula, nikule na amani. Na nakwambia utakula na amani. Wale walikula mana, mlikuweko mjue kama ilikuwa na chumvi ama ni sukari. Ilikuwa tamu hivi kwamba sikusikia wakisumbua Musa, wewe lete kachumbari. Hawakusumbua Musa ati lete chumvi, mara ati hii haitesti mzuri. Kila mmoja alifurahia. Kumaanishaje? Mungu akiingilia kati kwa maisha yako, haijalishi unakula chakula gani. Tunaona akiingilia kwa hawa akina Shadrach, walikula makabeji lakini mili yao ilikuwa sawa. Mungu akiingilia katika maisha yako, aingilia kwa chochote kile, bora tu umemuinua, umemwambia Mungu, wewe ndiwe nataka katika hii nyumba yangu. Utaona akikuonyesha mambo makubwa. Ando moragie ya huyu ni Joe. Hey, kama ni amebarikiwa basi nitamuinua Mungu. Wachana na huyo anamuinua Mungu juu umebarikiwa. Hajui ile gharama umelipa kutafuta na kuinulia Mungu madhabahu. Kuinua madhabahu sio rahisi. Inabidi mambo mengine ujikane, raha zingine ukatae. Nikisema raha sitasema usijipondoe mafuta. Nikisema raha sitasema usikule chipsi. Raha ni mawazo. Mawazo inakuweka mbali na Mungu. Sitasema usikule vizuri, kula vizuri ndani ya Yesu Kristo, lakini ujue ninakula kwa ajili ya Mungu. Mungu ndiye amenifikisha hapa. Nasikia pastor, usingoje kuja kanisani kwa sababu umebarikiwa na mtoto. Onyesha huyo mtoto Nilikutoa kwa madhabahu ya Mungu na sasa nifuate nikuonyeshe mahali. Hata siku ile nitaenda mbinguni, angalau nitaacha kizazi kinaabudu Mungu. Sio kizazi ati ukienda mbinguni unashinda huku kukemewa na mapasta. Roho ya Simon out, out. Roho ya Joe, roho ya Florence. Mimi msinikemee, ninataka kuongoza watoto wangu wa vizuri. Mungu nisaidie nisiwahi kemewa nikiwa kwa baruni. Ati roho ya Florence out. Unatoka ama utoki? Mimi nitaamka na sitoki, niliwafunza vizuri. Inua Mungu, inulia Mungu madhabahu. Si ati umesindikizwa halafu ndio hao wako hapo mpaka wamekanyanga maua yako. Die again, die again, die again, die by fire. Unauawa bado uko kaburini. Why? Uliacha roho mbaya. Unafikiria masoso wale mnakemeanga hapo wanakaanga aje huko? Mpaka ni kama wanaamka wanasema mimi nitaenda kwa kiti cha enzi, unaambiwa sio leo, kaa huko kaburini. Na si wananisumbua sana sila rangi. Ni wewe uliacha laana. Ndio akakienda kulala kasusuka naambiwa die again. Hata sijui kama siku ya kufufuka watafufuka haraka. Wale wamefinywa na maombi raudi. Roho ya guka. Nasikia brother yangu Joe, brother yangu Simon. Usiende kaburini siku moja alafu ushindange kusumbuliwa huko. Ati roho ya Simon toka ndani yake. Mimi nimekataa. Tuinulie Mungu madhabahu. Vile tunakaa tukilitia jina la Yesu. Najua wengi wanafikiria Yesu wetu alikufa. Juu walimzika na wakamwekea jiwe. Sasa wanasemanga walifanya hivi. Acha tuone. Na ndio hao wanafuata akina Petro. Bado mnahubiri huyu mtu? Wanasema yes. Bado ako. Maana Yesu akifufuka akienda, si watu wote walimuona akipaa. Na hata anasema akirudi watamuona, kila jicho litamuona. Kila mtu atamuona. Lakini inategemea unamuona akuja kukuchukua ama ndiye anakukanyanga na hiyo farasi. Esther, Yesu umemuona akikuja, but unamuona mkitembea na Fei, kumbe Fei ameenda, wewe umebaki unaangalia, kwani hiyo farasi nimeona imeenda wapi? Unasikia hapa ngota mguu ya farasi. Ngoje kuwekwa ile alama. Juu ulikataa. Satani akuja kwambia, he, kumbe uko hapa. Ukipanga unakatanishwa. Neno litatimia kwa wale wanakatanga kusikia. Nasikia wengine watagharamikia na damu yao. Umekatwa mkono ina vibrate tu. Ndio unakumbuka Yesu nisaidie, Yesu anakuhurumia, lakini wengi wataokolewa kupitia hizo damu zao. Naenda mbele za Bwana ukiwa kiwete. Chungeni na hili neno. Usome Mathayo. Ujue vile Yesu anaambia watumishi wake. Anawaambia kwamba makanisa watu watainukania, wengi watakuja kwa jina langu na wengi hawatajua. Na ndiposa mkisikia Yesu atengrena kwa saidi hii, mnapeleka sadaka zote huko, mnapeleka na kumuinamia, mnaacha Yesu hapa. Yesu ako hapa. Yesu hayuko mbali. Kile cha muhimu ni kumwambia Yesu tunakuinua. Muinulie Mungu madhabahu. Umwambie Bwana, wewe ndiwe tu ninataka. Sitaki mwingine. Hata mwimbaji aliimba akasema sina Mungu mwingine ila tu ni wewe. Yesu nataka ni wewe, ni wewe tu. Mwimbaji alisema nataka Yesu peke yake. Na hiyo ndio ninawaambia muachane na dhambi. Wacha kujiinua, wacha kukula nyama leo ukaona wengine ni kana kwamba hawatakula. Uliza Simon atakwambia tulikula kambuzi, sasa sijui ni miezi inaenda ngapi. Tunazionanga mee zikipita tu. Yaani unainuliwa siku moja, unajigamba kwa watu wote. Unasahau mko hivi, unainuliwa. Ukijaribu kusileki sileki unashushwa, mwingine anainuliwa. Si uinuliwe ukiinuliwa tu. Wacha kudharau huyu ndugu ati kwa sababu hajui kuomba, wewe ndio unajua kuomba. Ukiona anaenda level ingine, wacha kumpinga na maneno. Ambia Mungu, aki ukimbariki usinipite. Mwimbaji alisema aje?
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine Baba, usinipite. Usikubali kupitwa. Ati wale wanaombeangu hapo mbele ni akina Florence. Mpaka kukiitana ota kwa unaangalia, kwani Alex haendi leo kuombewa? Juu wewe unaona yeye ndiye ako na dhambi, ujiangalii. Esther ndiye tunangoja akiwekelewa mikono aanguke, yeye ndiye anaangukanga. Kwa nini wewe uangukangi? Njoo ndiye analia machozi, huyu aliangi. Kwa nini analia machozi? Wewe umekuwa wa kukagua watu, utapitwa. Yesu atapita akuangushe ukipokea neema, ukilia machozi ukipokea neema, ukiinua mikono. Lakini mwenye amekondoa macho hivi utaona tu ni kama kitu ya white na imepita. Tabaki hapo. Utabaki hapo. Achana na majivuno. Wacha kuongozwa na akili zako zitakudanganya. Ati za kukuonyesha ati unaomba na hakuna matendo. Si maombi ndio uliomba jana. Shetani anakunenea na unamsikia tu. Mwambie wacha kunivunja moyo. Ninaomba zaidi ya vile niliomba jana. Hata kama hatakuja leo, najua Mungu wetu hachelewi. Na ni lazima atafika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atafika. Lazima atafika. Hata kama wewe unaonekana, wewe ndio unaonekana umejibiwa, yangu siku moja itafika. Ndugu yangu, dada yangu, hii si maneno ninakwambia ati kutoka pale mlangoni. Neno la Mungu linatuambia tumrudie. Ninaposema kumrudia, usianze kusema hujaokoka. Mambo ni mengi. Hata mimi nikiwa mchungaji naweza kuwa nimeenda kinyume na Mungu. Tunanenewa leo sisi wote turudie Mungu. Maybe ni kuomba nimepunguza, bado nimetenda dhambi. Pastor Simon, huenda imani yako iko chini, umetenda dhambi. Huenda umeona huyu amepona ukadoubt, uko na dhambi, maana umeshusha kazi ya Mungu. Tunaambiwa tumrudie Mungu na tumuite. Imagine tukirudia Mungu, kanisa mzima tuinue mikono tuliite jina la Mungu, tutaona mambo magumu. Wachana na ile unaona kwa TV, hata hapa tuko live. Yale unaona hapa ni live, ya kwamba unaambiwa umrudie Mungu na umuite. Sasa mbeleni ungemuita hangeitika. Yeremia anaambiwa sasa waambie wanirudie na waniite. Sasa wakiita Mungu sasa atasikia. Why? The moment you repent before God, umeambia Mungu sasa, Mungu nitengeneze niwe kiumbe kipya, nisaidie Baba. Mungu hana budi kukurudia. Bwana Yesu asifiwe. Atakurudia na atakuonyesha mambo mazuri ambayo wewe mwenyewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaanga kushikwa mkono na pastor. Hata si ukuje uimbe tu. Si ukuje tu uongoze ibada tu. Hiyo kupembelezwa imepitwa na wakati. Jijue from today. Anza kujua naenda kanisani kufanya nini. Ukiwa unaweka kiti joto, utahukumiwa tu. Utajiona siku ya hukumu ukiwa tu kiti chako ndio kinatoa moshi huku. Ufanyangi kazi ya Mungu, ulienda kutia kiti joto. Hauna wakati na Mungu. Hata ukiambiwa simama tuombe, we bado umekaa tu unajiangalilia watu. Huyu anaonekana, ule analia sana, ni kama ndiye ako na mashida nyingi. Leo amepiga magoti, ni kama hata ndiye amelemewa sana. Huyu naye ameinama hapa kwa ukuta. Hai, ni nini shida yake? We kagua tu watu. We angalia wale watu wana vibrate wakiomba. Ukiona ataanguka saidi gani? Na hujaitiwa hiyo kazi ya ashari. Unaambiwa uachane na hiyo mambo. Urudi kwa upande wa Mungu, umuite Mungu naye ataitika. Atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Kwa hivyo mimi nawaambia, rudieni madhabahu ya Mungu, muinue madhabahu ya Mungu tena. Kama ni maombi, inua maombi, wacha kukaa mahali pamoja. Yesu umeshikwa mikono. Sasa juzi nilikuwa na katoto kwa bebe show. Ndiko wako kamekuruma, saa hii simjui ako saidi gani. Kwa hivyo wacha tukutazame leo tukuone wewe sio wewe, uko huko. Tukiulizana kwani Esther mwenye Kuja na nguo ya green ako wapi? Hayuko hapa. Ndiye ule huko. Inameremeta huko. Ako wapi ule kijana tunamzoea na kakika moja? Ako wapi ule Florence amezoea tu mahubiri tudogo tudogo? Ndiye huyo ako kimataifa ya nje. Kwa nini? Na hauendi hivyo ili ati ufurahishe watu. Ni Mungu anakuambia haya, sasa hapa umeweza, sasa chukua na kuchukua na kupeleka kwa hawa. Unahubiri hivyo, Yeremia anasema, anaambiwa ni sawa, acha nikuchukue nikupeleke mahali pengine. So watu wakikutafuta wanakuta uko mbali. Na the more unaenda mbali, naye Mungu anasababisha watu wanakuheshimu. Mungu huheshimisha watu wake. Unapoinulia Mungu madhabahu, atafanya watu wakuheshimu. Sio kuenda mahali ukisalimiana Bwana Yesu asifiwe. Kwanza watu wanaangalia na alafu wanasema yaani huyu ndiye anasalimiana Bwana Yesu asifiwe. Na vile tunakuanga kimoja mpaka umepatizwa majina. Ujiangalie sana usije ukapewa jina la kidunia. Hata heri mtu akuitanishe na shida, lakini itakuja kutoka unapomuinua Mungu. Lakini usikae kama waasi. Hata waasi wakiambiwa mmoja wenu ameokoka, wanaanza kusema ni uongo. Ni uongo. Nilikuwa naambia Mama Peter jana aliponitembelea jioni jioni, namwambia kaa na njia za Mungu, worship God only. Hata miungu zingine zikijaribu kukunyemelea zitasikia kuna kitu huku hatuwezi jaribu. Yaani unaona ukitembea, For example, nani ako na kamarashi? Kuna mtu ali leo mruhusu leo nimwambie kitu. Hai, mumeishiwa hivyo? Ha? Hamja kadogo. Sande ukuje nako. Unaona wakati mtu amespray, ka spray tu. Tuseme umezoea marashi fulani. Hata ukipita mtu ataona na huyo ni Saimo. Saimo ameingia. Juu kuna kale ka spray anapenda. Si mbaya, ni mzuri. Lakini usichanganye leo uko na ya W, kesho uko na ya California, kesho ingine uko na ya hapa made in Kenya, made in Kitale, uko na ya made in Kiganjo. Sasa hadi hata ueleweki. Wacha tuzoee hiyo moja. Hiyo ni kumaanishaje? Wewe uko na Yesu, wacha kuchanganya Yesu. Mara uko na Yesu wa Tenglen, uko na Yesu wa wapi? Uko na Yesu wa wapi? Uko na wa wapi? Kaa na Yesu mmoja. Angalau ukipita wanasema, huyo ni Alex. Ikiwa hiyo sauti ya crusade, hiyo keyboard, huyo ni Alex anacheza. Hiyo yani anacheza mpaka ndege wa angani wana change, wanaanza kuenda tu na ile key. Wanaenda tu na ile key. Maana inavuta. Inavuta karibu mpaka farasi ikipita hapo iende na hizo beats. Beats. Acha niwaambie kitu moja na usicheke. Siku moja nikiwa pahali nimeenda kununua unga na enda na huyo mtoto nje, ni vizuri kusikia ndo mtulize, maana kelele mingi inafanya tunakuwa confused. Mtulize tu hapo nje kidogo na atanyamaza, ndio tusinaswe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa tu mahali nanunua unga, pakawa pako na hii wimbo ya Kativui. Kanaimbanga aje, nani wanajua? Si mnajua mnajifanya. Ni gani moja? Sijui Kikamba, lakini vile ilikuwa inapiga mimi nilishangaa. Mpaka mzee ako hapo ananunua unga anasema, hata Mjaluo ako hapo ananyolewa na kidole. Mpaka na huyu mtu wa kinyozi si atamnyoa vibaya. Juu naye huyu wa cyber ameweka speaker zote. Sijui anga sijui na nikikumbuka nitawaambia. Sijui inaimbwa aje. Basi si uniguzie tu tutakuwa tumefanya dhambi. Ni gani moja? Sijui siokere, sijui nini. Sijui nini. Lakini unapata mpaka mtu amebeba katoto kako kwa mgongo. Yaani unashindwa, ai.
Ni hapa tu hii njia tulipatana naye tukienda na video huko. Kuna cyber iko hapo, watu wanawekeangwa nyimbo. Sasa kuna mtu ameingia hapo anawekewa za dunia. Na vile zinagonga, ati imagine mtu ako kwa mboga anakatiwa na anashindwa, ai ni nini? Yaani shetani ame take over hapa, ame control mind za hawa watu wote. Sisi tulienda mazishi na pastor. Na ile gari tuliingia, muulize ako hapa. Tulikwazika sana, hata kama. Yes, Dere alirudi kutuomba msamaha. Mpaka tunamwambia zima tuende bila hizo nyimbo. Ameweka nyimbo zingine na yenyewe tunaenda kuomboleza. Na sisi ni wachungaji tumekaa mbele kwa dere. Hey. Mpaka tunaulizana, mpaka amebeba waokofu. Mpaka namuuliza, kwani wewe hujui ukienda kwa mwerezo lazima uwe na nyimbo za kamwerezo, uwe na zahi? Kama unabeba watu wa klabu, yes ni matatu tumeikoboa, but wakati umekombolewa na hao watu, jua unafaa kuwa na nyimbo zao. Tuling'ang'ana, uliza pastor. Yaani mpaka naona ni farume mbili zina fight. Namwambia si uzime hii kitu. Ati nitaweka kafolimu kadogo. Anaambia na watu si uzime. Yaani yako juu. Mpaka nikasema I wish ni mimi nilikuwa nimetafuta hiyo gari. Ni vile ilinipata asubuhi pale. Na tukaenda, wakati tumeenda ndiye amefungulia hizo nyimbo. Mpaka akaniambia sasa itabidi tukiona mahali pako na cyber tutasimama dakika 5 niwekee nyimbo mzuri. Namuuliza lazima ziimbe hii. Lazima. Najua kwake inamfurahisha. Na anasema alikuwa anatuambia aje. Naona sasa ikiwa hivyo, sasa ndio naona mbele. Sasa mpaka nikaambia pasi tujitie tu nguvu, lakini soma kitu. Kuna kitu Mungu anakuonyesha. Next time hautaenda na hizi, utaenda na yako. Yeah. Utaenda, unasikia uko katika ulimwengu ambao si wako. Tulisumbuana. Na wakati aliona tukiwa wachungaji tunazunguka jeneza tukiomba, ndiye akasema, wa, kumbe nilikuwa na najua tu kuambia si ni wachungaji. Wale walitupeleka wengi hawajui. Si tunajua kujificha na pasi. Ilibidi mahali pale tukisimama. Ndipo ule ndere akaniambia. Tulikuwa tumeketi pale na yeye nikingoja pasi akuje ingie gari turudi home. Ananiambia, aki pastor, nisamehe. Sikujua nyinyi ni wachungaji. Lakini vile mnakaa ni wachungaji, lakini sijui nini ndani yangu niliona na nilikujibu vibaya. Nikamuuliza aje? Niliona uliniambia nizime siku zima. Na hukubishana na mimi ukanyamaza. Na kwa kweli tulinyamaza. Hiyo makelele ikakuja ikiimba, tulikuwa tunaongea tu na pasi. Tukawa tunasikia hatuko comfortable. Sijui wewe unaweza kuwa uko comfortable ndani ya watu, ama ukikuta walevi ndio unacheka na wao. Mtu wa level hii, sitasema kuishiwa. Yaani mtu anaongea na chupa, ni mwanamke anaongea na wewe uko hapo mpaka unakaa hapo ati shikilia hapa usianguke. Kwa nani? Mwambie hiyo ulevi sitaki. Si ati akilewa sana ndio una mkaribia ndiye anguke mpaka anakutapikia huku. Unachukua tishu unamwambia I'm sorry. Nini? Usikubali kunajisiwa mawazo yako. Ilibidi tujikakamue juu hakuna otherwise. Time imeenda na tunataka kwenda tufanye mambo yetu turudi. Na tukirudi ndiye alikuwa anatuomba msamaha tukiwa na pastor. Na tukamwambia sisi tulisaa kusamehe. Si ndio pastor tulimwambia hivyo? Tulimwambia tumemsamehe. Na kwa kweli alisumbuka sana. Sana. Juu kunyamaza kwetu kulisimamisha kitu. Nilimwambia si uzime hii kitu. Rege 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 du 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 du. Ai, mpaka ni si uzime. Kukatafutwa simu huko iko na nyimbo hakuna. Akajua amewin. But kunyamaza kwangu, nilinyamaza nikaenda nikiambia Mungu kitu. Na nikaambia Mungu, usikubali madhabahu ile umeweka ndani yangu ikwazwe na mambo kama haya. Kunyamaza kwetu na pasta kumbe kulifanya kitu. Alikuja kutuomba msamaha. Mpaka akatuambia tukiwa na mchungaji. Nikitoka tu nikifika kona naingia kwa cyber.
Niwekewe nyimbo juu nitakuwa nikibeba. Kuna kitu nilimwambia tukienda, utakuwa unabeba watu aina mingi. Kama unabeba watoto wa shule, wawekeza shule vile unasema. Kama ni wazazi wanaenda maombi, weka nyimbo za worship, kwa sababu wanakulipa hiyo gari. Wacha kufurahia hiyo pesa yao, itakupeleka hasara. Na kuna kitu alituambia, ile pesa tumempea, sijui alisema iko na nini, kuna nini, sitaki kumalizia. Na nikamwambia modo nigua mugambo. Kenye nilikuambia ungesikia tu. Ungefunga na tuende tu. Juu hiyo kelele inafunja mtu moyo. Wewe ushawahi enda kwa gari ukaambia dere, si uzime hiyo kitu. Dere anakataa, acha kubishana, acha kumwambia unanga akili. Usimwambie, we nyamaza. Uone Mungu akipigana. Na wewe leo hii, mimi ni Yeremia wa leo. Mambo mengine wachana. Rudi kwa Mungu. Ulimie hiyo ya Mungu, usikubali ibiwe na setani. Uinulie Mungu madhabahu yako. Mwambie Bwana, niko hapa nitumie. Muinulie vile Samueli aliinua. Aliambiwa na Eli, ukiitwa tena mwambie mimi niko hapa mtumishi wako. Na Eli hakujua ni kufutwa na futwa kazi. Sasa nani ainuliwe? Samueli. Ambia Mungu niko hapa nitumie. Sema na mimi niko hapa. Kuwa rafiki wa Mungu. Na yeye mwenyewe ndiye anasema atakushangasha. Wakati naombeanga hawa watu hapa na kuombea miujiza, wacha kuenda kuhongana. Hiyo sio njia ya Mungu. Wakati nimekuombea mtoto, wacha kuenda kutafuta mtoto na njia zingine huko. Amini huyo Mungu wa Hana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuombea mume, wacha kuenda door to door, uambie nimeombewa, unanipenda ama unipendi. Usiende door to door. Kaa, ambia Mungu kile uliniahidi bado nangoja. Na najua Mungu utanibariki. Na ukikaa hapa uinue mikono juu, uinulie Mungu madhabahu kwa njia ya kutenda mema, haki mbele za Bwana, kuenda fellowship, kuja maombi. Ukija hapa kila wakati huko, kama vile tunaona Alex akosekanangi pale, hata akimlilia Mungu, vile ameinua madhabahu ya kumchezea Mungu, lazima Mungu atamuonyesha mambo makubwa magumu ambayo yenyewe mwenyewe hata hajui. Ingine itakuwa kwake, wa hii imenitendekea hivi. Lazima Mungu atajidhihirisha. Kama vile unakaanga mstuko, unaona ka M-Pesa tutu, unasema unaharakisha ya M-Pesa, mtu harakisha kuangalia. Unasema wa! Na wengine nao juu hawajuangi Mungu akiwatembelea wanakimbilia kununua credit, wakifikiria ni mtu amerusha wrong number. Usikimbilie kununua hata kama ni ya mtu, mwambie nimeipata, na kama umeitumia unaitumia utamrudishia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wanasimamanga na jina kusema niko na bahati. Sio bahati, sema ni mkono wa Jehova. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu.